Tuko hapa na wenzangu kukabidhi mikopo ile ya 10% ambayo ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, kwenye mpango wa maendeleo fedha hizi zimetajwa kama kiwezeshi cha wananchi kupiga hatua, kuboresha hali zao za maisha kupitia shughuli mbalimbali wanazofanya za uzalishaji mali au za biashara. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hata juzi alikuwa anaongea kwenye kikao cha Alati, amezungumzia, amesema hizi 10% lengo lake ni kutusaidia kwenye kupunguza umaskini na kutengeneza ajira. Lazima tukae, afisa maendeleo ya jamii na mkurugenzi, tukae na sisi kama mkoa na rasi tumekubaliana tupate mwongozo mzuri ambao 10% hizi zitakuwa zinaonekana kwa macho kabisa. Ukipita barabarani unaziona. Na mimi naunga mkono swala la kuwagusa wanyonge. Lakini ndugu zangu, kila jambo lazima liwe na utaratibu. Nyie wote mashahidi alilosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba hizi fedha kuna wakati zimechezewa, ni kweli. Tukitaka kwenda kwenye hesabu za jiji la Arusha, mimi nimezipitia. Wametoa sijui mwaka jana sijui mwaka juzi karibu bilioni 3. Jamani, bilioni 3 ni mchezo? Sio mchezo. Mtu yoyote mwenye akili timamu alitakiwa akipita mitaani anaona. Kwa hiyo wote tutashirikiana kuhakikisha fedha hizi zinaleta tija kwa watu wetu. Hiyo ndio ajenda kubwa. Na wale ambao kwenye taasisi za fedha kidogo ni wanyonge, hawawezi kutizamwa, basi ndio walengwa wetu wa mwanzo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha robo ya tatu na ya nne jiji la Arusha tumeweza kutoa mikopo ya shilingi bilioni 1.59 katika kata zote 25. Hii ikiwa milioni 836.9 kwa vikundi vya wanawake, shilingi milioni 711.9 kwa vikundi vya vijana na shilingi milioni 44.6 kwa vikundi vya walemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na mikopo hii tumeweza kutoa mafunzo kwa vikundi vyote vilivyopatiwa mikopo. Na katika tarafa hii ya Elerai tunaweza kutoa leo shilingi milioni 640.9. Na katika mikopo hii wanawake ni vikundi 34 vimepatiwa shilingi milioni 364.8. Vijana vikundi 13 vilivyopatiwa shilingi milioni 273.08, lakini pia walemavu kikundi kimoja kimeweza kupatiwa shilingi milioni 3. Na kati ya vikundi hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna pikipiki 27 pamoja na bajaji 4. Tulikuwa na bajaji 10, lakini kutokana na ukosekanaji wa bajaji katika jiji la Arusha, zingine tumeambiwa tutazipata wiki ijayo. Sambamba na hilo, tulikuwa na haisi 2, moja imepatikana lakini imetumika tayari na nyingine imeweza kuagizwa, itapatikana ndani ya wiki 3, imeshalipiwa.
Nipende tu kuahidi kwamba tutaendelea kutenga 10% kwa ajili ya kuwakopesha hawa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana, ili tuweze kuendelea kutekeleza ilani ya CCM ambayo ndio chama tawala.
Kwa jina langu naitwa Menipa Ndelwa, kikundi cha Mwendelezo Grupu Sombetini cha watu wenye walemavu. Sisi tulichukua mkopo mara ya kwanza tukarejesha vizuri. Awamu ya pili tumenunua bajaji tatu, nadhani mmeziona pale kwa 100%. Napenda kuwathibitishia walemavu wote walioko majumbani na waliofichwa, walemavu tunaweza. Ukiwa mlemavu wa kiungo sio akili, unaweza kufanya jambo na likathibitika. Napenda kumshukuru afisa maendeleo Amani Mlai kata ya Sombetini, anatufuatilia sana walemavu na kutupa elimu ya kutosha juu ya mkopo huu, na mpaka sasa kuna wengine tumeshawaelimisha wanaendelea kujiunda ili waweze kupata mkopo wa 2% za watu wenye ulemavu.